Naam, tupo katika barabara kuu ya Moi katika jiji hili la Mombasa, na katika pitapita yetu tu tutakuwa tunazungumza na wakaazi, wanabiashara wadogodogo na mwananchi wa kawaida tu kuhusiana na zile changamoto zilizopo kuhusiana na bima ya afya ya SHA. Na nitakuwa naongea na jamaa mmoja hapa, tuelezee majina yako ni yapi. Naona una njugu na kahawa ambayo unauza. Mada yetu ya leo inakuwa ni kuzungumzia changamoto unazokumbana nazo kwa bima ya afya ya SHA. Tuanze na majina yako.
Jina yangu ni Daniel, mkaaji wa Likoni. Na mi naona NHIF ilikuwa sawa. Hii SHA sijaona matumaini yake au matunda yake, maanake iko na changamoto. Mimi niko na familia, na wakati walikuwa wagonjwa, walipoenda hospitali wakaambiwa hakuna pesa, na kuna mahali nafanya kibarua huwa nakata, nashindwa pesa inaenda wapi?
So unasema unakatwa pesa, lakini ikifika wakati wa matibabu
Kwa kuhudumiwa hakuna pesa kwa akaunti. Yeah. Kweli.
Na sasa umeamua kufanya nini kwa kuwa inabidi
Sasa naamua hii ni pesa shilingi yangu ya mfuko ndio inaniokoa ninunue hata penikila. Sio naona ndio najitahidi kahawa ya maamuli hapa ili nisipokuwa na shilingi kwa mfuko ndaweza sirai maybe ama mtoto yangu asirai ama mke wangu.
Na kuona hapo unauza njugu, mahamri na Shukrani kwa maoni yako. Kuna mjomba hapa pia, majina yako nani? Tuelezee majina yako na kama umeikumbana na maswala au changamoto ya SHA.
Kwa majina ni Billy Komo, mkazi wa Mombasa. Kwa hii kitu inaitwa SHA kwangu naweza sema turegeshe ile NHIF yetu ya kitambo, kwa sababu kama unaweza enda hospitali waambiwe ulipe mwaka mzima, ukilipa hiyo bili ikija umelipa like 9000, lakini hiyo bili ikija unaambiwa wanakulipia like 2000. So to me inakuwa tu afadhali ile NHIF yetu ya kitambo wenye ilikuwa inatusaidia. For me hiyo SHA for me is a no. Yeah.
Wewe mwenyewe umeitumia?
Nimeitumia but siwezi sema kama nitaitumia tena because kwangu nikienda hospitali afadhali tu ile pesa yangu natoa kwa mfuko. Yeah.
Haya, sawa. Na wewe jamaa, tuanze na majina yako pia.
Majina yangu naitwa Yusuf Salim, mkazi wa Magongo. Hiyo SHA pia nailipia kila mwezi, lakini pia sioni matumaini. Natoa pesa yangu mfukoni, nikiwa mgonjwa na nanunua dawa. Kwa hivyo upande huo serikali imefeli, imefeli, imefeli. Sasa watafute mbinu mbadala ama waregeshe NHIF afadhali
Na ni hospitali ipi ambayo wewe huenda sana ukiwa mgonjwa, ya kibinafsi au ya serikali?
ya serikali. Na nikienda naambiwa hakuna kitu na nalipa kila mwezi. Napewa Panadol na sipati matibabu ya haja. Kwa hivyo serikali imefeli ya upande huo. Watafute mbinu mbadala ama yaani warekebishe uongozi wao. Uongozi wao umefeli. Alafu wataka uongozi 2027 watatoboa vipi? Ikiwa upande wa matibabu wamefeli wananchi na matibabu ndio muhimu kwa mwananchi. Kwa hivyo wamefeli serikali.
Haya, sasa tunachekesha jamaa hapa. Wewe pia unapewa Panadol? Tuanze na majina yako ni.
Mi kwa majina naitwa Gertrude, mi ni mkazi wa Bamburi, na kusema kweli mimi SHA haijanisaidia kwa sababu last week nilipeleka mtoto hospitali na imagine nili have kutoa pesa yangu kwa mfuko nilipie mtoto matibabu ya hospitali. So nikajiuliza hiyo SHA nalipa ya nini kama inisaidii? Afadhali NHIF. Kitambo NHIF hata ukienda ilikuwa inakuboost kidogo pahali, hata ukitoa pesa ni kidogo sana, but sahii SHA yani unatoa pesa nyingi, hata unashangaa kunaendaje. Yeah. Serikali tunaomba tusaidie, turegeshe NHIF tafadhali. Ndio.
Sawa sawa. Tupate wengine wawili wa mwisho, tuanze na wewe na
Kwa majina naitwa Masi Wangari, mi ni mkaaji wa Mombasa. Mimi kusema ukweli sina hiyo SHA, lakini si eti sitaki kuchukua. Nimekuwa nikitaka kuchukua lakini kulingana na.
naambiwa kuna hitilafu ya kimitambo na tutakuwa tunarejesha kwako studio, kisha baadaye labda wakati mitambo hii imekuwa sahihi tutakuwa tunaendelea na mada ya leo. Kwako studio.
Na bila shaka nitakuwa narejea kwake mwenzangu Tobias Chanji kuendelea kupata kauli za wananchi wakiwa wanatoa maoni yao.